Nataka kusema nini? Makusudi ya adui haitatimia. Sharo, bless you. Huyu amemaliza yake, alikuwa kule Mombasa University. Na kulikuwa na vita, hata siku moja mama akaja akaniambia nimeota akiwa amekufa. Nikamwambia hawezi kufa. Na amemaliza, amerudi akiwa mzima. Na wewe apostle, utafutie huyo msichana yangu kazi we. Huwezi kuwa doctor hapa alafu msichana yangu hana kazi. Praise the Lord. So inakuwa hivi, aonavyo mtu nafsini mwake ndivyo alivyo. Je, unaona ushindi katika maisha yako? Unajua upako huo inaambukishana. Unaweza ukaambukisha mwingine upako na akaikulia miaka nyingi. Kuja my daughter. Si mnakumbuka huyo msichana yangu? Si alikuja akiwa mlemavu. Na target ilikuwa asifanye mtihani ya KCPE. Lakini baada ya maombi akafanya na akapita. Licha ya kuwa hakuwa amesoma. Sasa hii ako form 1. Na ndoto yako itatimia. Kuna huyu wakati alipararaisiwa, mapepo ilimpiga akaparalyze. Alikuwa anasema, Bishop, God bless you. Kama ule msichana ulimwombea akatembea, hata mimi nitatembea. Tokoni alikuwa ashapewa mpaka wheelchair ya kutembea na. Nikamwambia kwa jina la Yesu, mimi hata sihitaji kuja huko, lakini utatembea. Akaambiwa apigwe CT scan ya kichwa. Nikamwambia waambie una pesa, because sasa nilielewa ni hatari. And after prayers, before wafike, walikuta mtu anatembea. Alinipigia saa 11 akaniambia, Pastor, I can stand, I can walk. Nikamwambia walk. Because Mungu huwa anatetea watu wake. Praise the Lord. Sunday tulikuwa na Thanksgiving ya John. So ulisikia daktari mwenyewe akikuelezea wale walikuwa na mtoto. Si mlisikia akiwaambia ya kwamba hata daktari anaambia wewe muweke huko, maana kesi kama hiyo mtoto akikaa 1 hour ni miracle. Lakini hakuna mtoto ako na afya kama huyo. Haleluya. Alikuwa ameambiwa Kenyatta, wengine wafikiria India, baada ya Mungu kumzika, pia ule Mungu amemtetea. Naye mama yake alikuwa anasema mimi siendi, siendi Kenyatta, siendi popote. Na ikawa hivyo. Kwa nini? Kwa sababu vile unaona ndani yako ndivyo itakuwa. Mimi naongea kwa mtu aliyekata tamaa, kwambia inawezekana. Inua mkono useme inawezekana. Kwa jina la nani? Kwa jina la nani? Pigia Yesu makofi. Ningeomba mtu ambaye anasema man of God, mimi naamini uniombee, na najua ukiniombea nitapokea kile nataka. Siwezi uliza kila mtu ni nini unataka. Hata mheshimiwa ni vile najua ni nini anataka. So kuna wale najua ni nini unataka, wengine siwezi jua. Si ni kweli? Tunaelewana? So ningeomba kila mtu asimame. Nataka tuombe maombi ya mass prayer kwa kila mtu. Alafu sasa nitaombea personal prayer items zile watu wako nazo. Inua mikono yako juu. Tualike Roho Mtakatifu atusaidie katika kusonga mbele. Kuna wale huja ibada saa 6, leo tulianza mapema. Wale huja saa 7, leo tulianza mapema ili tuweze kwenda kule Nithi kufanya ibada. So wale mmechelewa, samahani. Thank you Holy Spirit of God. Inua mikono yako juu. Nataka kila mtu, nikisema mass prayer, ni kila mtu aweze kuongea na Mungu wake. Umwambie Mungu ni nini unataka, ili hata ukija kuombewa we mwenyewe umepresent wa case God. Maana maandiko yanasema itakuwa atakayejibariki hapa duniani atajibariki kwa Mungu wa kweli, na mambo ya kale yatakuwa yamesahaulika, hata kama walikunena namna gani. Maana leo tuna conclude our revival, ndio nikasema hivi, the barriers zile huwa zinazuia huweze kupenya in life zinakwenda kuanguka for the glory of God.
Shalabagada, shalaba, labagada, umwaminifu Bwana. Yesu, kila siku, kila saa, umwaminifu Bwana, umwaminifu, Bwana, umwaminifu, umwaminifu Yesu, kila siku, kila saa, umwaminifu Bwana, umwaminifu, umwaminifu, umwaminifu Bwana. Shalabalabalabalabalabalabalaba. Umwaminifu Yesu, kila saa, mwaminifu. Mimi nipungue, wewe uongezeke. Mwambie Yesu. John the Baptist akasema, mimi nipungue, Yesu aongezeke. Uongezeke kwa maisha yangu Yesu. Ongezeke Yesu, uongezeke sana. Mimi nipungue, wewe uongezeke. Mwambie Yesu, mimi nipungue, wewe uongezeke. Inua mikono yako juu, mwambie Bwana, ikiwa kuna neno liliwekwa katika spirit yangu linalonizuia kupenya katika maisha, saa hii hilo neno likatoke ndani ya spirit yangu, hilo neno likatoke ndani ya spirit yako. Waimbaji, mnaweza kuteremka, mtasaidiana na Asha huko. Shalala bagada la bagada la bagada. Inua mikono yako juu, inua mikono yako juu, inua mikono yako juu, mwambie Bwana, unajua wewe ndio unajijua, wewe ndio unajua kile unapigana na chenyewe. There are people ambao wanapigana vita ya ndoa, wengine vita ya uchumba, wengine biashara, wengine kazi. Na maana tuna conclude ibada ya breaking the barriers leo. Ningependa uinue hiyo mikono yako juu, umwambie my Father, my God, kila barrier kwa maisha yangu, kila kifungo kwa maisha yangu kikakatike saa hii. Naongea about now, not tomorrow. Inua mikono yako juu, mwambie Bwana, ninaomba neema inishukie, ninaomba uweza wako uwe juu yangu, unitoe mahali waliniweka, unitoe mahali waliniweka, unitakaze kwa damu yako. Inua mikono yako juu. Rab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 a. Thank you, Jesus. Shalabagada. Sema Bwana Yesu, nakupenda, nisamehe dhambi na makosa, unitakaze, unioshe, niwe chombo kipya, na ukubali kunisaidia kusonga mbele kimaisha na kiimani. Nasikia nguvu za Mungu ziko hapa. Ongea na Mungu tu, mwambie Bwana, unapoinua watu wengine hapa, hata mimi usinipite. Unapowabariki Bwana usinipite. Ninaachilia nguvu na uweza juu yenu. Urababa shalabagada. Kuna watu wameanza kuguzwa na hii moto, kuna watu wameanza kukombolewa. Ninaachilia neema juu yako. Kuna Gonga mwamba right now, kuna nguvu iko juu yako. Pokea ukombozi, pokea ukombozi, pokea ukombozi. Lete hao huku mbele, rapa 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 rapa, ukiwa umeinua mikono yako juu, Bwana anaguza watu, anafungua, anafungua. Receive the fire. Nasema moto all over, nasema moto all over, moto all over, moto all over. Neema imeshuka, neema imeshuka. Raba. Inua mikono yako juu kwa jina la Yesu. Usingoje kuwekelewa mikono, amini Mungu akutetee. Inua mikono juu, ndio hiyo neema, ndio hiyo neema, ndio hiyo neema. Receive. Rabababo sheketele bagada. Bwana anafungua roho ya mtu, anaweka mateka huru, anafungua mtu aliyefungwa. In the name of the Lord, in the name of the Lord. Inua mikono yako juu, kuna nguvu inashuka juu yako. Mahali uliwekewa limitation inavunjwa kwa moto, inavunjwa kwa moto, inavunjwa kwa moto. Ndio hiyo moto, ndio hiyo moto juu yako, fire. Nasema break by fire. Nasema every barrier, every barrier in your life, every barrier in your life, break now. I say now, I say now, I say now, I say now, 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 break. Makatarabagada. Elekeza mikono yako hapa kwa madhabahu haraka. Haraka, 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 haraka. Nyosha mikono yako hapa. Nasikia nguvu nyingi hapa. Unajua si lazima niwekelee wewe mikono. Nataka tu uamini tu, uamini Mungu tu, na Roho Mtakatifu yuko hapo, mwambie nisiondoke kitupu. Umwambie tu naomba uniguse, unifungue. Kuna watu vifungo zao ziko kwa mikono. Ninasema under the heavy anointing, hata kama ulilala ukafungwa ndoa ya kimapepo, hata kama kuna mtu alikusalimia akakufunga, ninasema kwa jina la Yesu, napohesabu moja mpaka mara ya tatu, nguvu itashuka juu yako na hiyo kifungo itakatika. Hata kama ni ukoo wenu walikupossess rohoni, ninasema unakwenda kuachiliwa, unakwenda kuachiliwa. Those who are possessed, maana niwaambia Christians cannot be possessed, but they can be attacked by the enemy. Lakini kuna mtu ambaye anaweza ikawa hujaokoka, unaweza ukawa attacked, but right now, maana tumekubaliana tukaomba ombi la toba pamoja, hakuna sababu adui yako naye ya kukufunga. Inua mikono yako juu. Ninaongea kwa damu ya Yesu mara ya kwanza. Nimesema ikifika mara ya tatu kila mtu atahudumiwa. Mara ya kwanza nyosha mikono kwa madhabahu. Mara ya kwanza receive the fire. Ndio hiyo moto juu ya mtu, ndio hiyo moto juu ya mtu. Mara ya pili ndio hiyo neema imeshuka. Receive the power now. Ndio hiyo neema imeshuka, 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 imeshuka. Rapa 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 rapa. Neema imeshuka, neema imeshuka. Ningeomba tu keti, keti tu, unaona itasumbua, itasumbua ile kitu nasikia. Keti na unyoshe mikono haraka haraka haraka. Keti kwa kitu, nyosha mikono hapa mbele. Rapa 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 rapa, nyosha mikono. The day of Pentecost they were all seated, na ghafla wingu likashuka. Receive the power now. Nyosha hiyo mikono, nyosha hiyo mikono, ndio hiyo moto. Umeshika moto ulao, kila kifungo inakatika under the heavy anointing. Mara ya kwanza receive the fire, ndio hiyo, kama na moto, kama na moto. Mara ya pili ndio hiyo moto, ndio hiyo moto ulao, rapa pa pa pa. Mara ya tatu fire! Umeshika moto, umeshika moto, umeshika moto, umeshika moto. Ufunguliwa sasa, wekwa huru, wekwa huru. Hiyo mikono yako, I charge your hands now, I charge your hands now. Hiyo mikono yako iguze moto, iguze moto. Pokea ukombozi, pokea neema. Nasema kwa jina la Yesu, mahali uliwekewa barrier inaingia katika anga yako sasa. Kwa imani ninakushika mkono, tunachomoka, tunachomoka. Watu wameanza kuchomoka, unachomoka, unachomoka. You are coming out. I say you are coming out. I say you are coming out. Come out, come out, come out, come out. Tolewa mahali umewekwa. Come out. Repe, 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 repe. Rapa, pa, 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 pa. Rapa, peleka huyo mbele. Pakata labagada, peleka huyo mbele. Makatoropokota. In the name of Jesus. Rapa, pa, pa, power. Nasema power. Nasema power.
Power. Nasema power. Ministers saidiani hapa. Navunja hizo barriers. Rapa pa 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 pa. Break by fire in the name of Jesus. Raba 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 raba. Saidia huyo mama mtoto. Ya, saidia mtoto. Raba peleka pale mbele. Makata raba. Saidia peleka mbele. Rapakata. Rapakato. Sherebagata. Wewe nikikuguza tu unapokea hiyo neema. Shalabagada. Break by fire. Shalabalabalaba. Shalabalabalaba. Nasema neema hiyo iwe juu yako. Shalababa, saidia yeye mtoto. Power to break the barriers. Power in Jesus' name. Raba, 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 raba. Nyumba yote imejaa moto. Nyumba yote imejaa moto. The barriers are no more. No more barriers. No more barriers. No more barriers. No more barriers. Raba, ba, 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 ba. Power. Nasema no more barriers. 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 Shalalalabalada. Nasema no more barriers. No more barriers. No more barriers. Receive breakthrough in life. Makata rabagada. Pokea hiyo neema. Pokea nguvu. Ukatetewa na hizi nguvu leo. Nasema kwa jina la Yesu. Pokea neema. Pokea nguvu na mamlaka. Receive the power. Power to break the barriers. Power now. Power, power, power. Peleka huyu kwa mbele. Power to break the barriers. Rapa, pa, pa, pa. Power to break the barriers in the name of the Lord. Kila mtu omba, kila mtu omba, kila mtu omba. Power now, power. Peleka huyu mbele. Power to break the barriers. Rapa, pa, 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 pa. Rapakata. Repe, repe, keta. Jesus, we bless you, Lord. I break the barrier. Ura, ba, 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 ba. Nasema I break them now. Power, power, power. Rapakata. Sherebeketa. Nasema the barriers kutoka leo break, Mighty name. Naombea mheshimiwa, maana ndani yake leo amekuja hapa purposely ni kwa ajili ya maombi. Ninaomba umtetee, ondoa every barrier kwa maisha yake, tetea nyumba yake Bwana, mulinde katika kipindi hiki. I decree and declare divine protection over your life in Jesus' mighty name. I bless you, man of God. May the Lord protect you in Jesus' name. I pray you, my dear wife. May the Lord protect you. Rapapa shokota rabagada. Oh yes. Shalalalabo. Thank you, Lord. Oh, shakalabagada. Shelele bagada. Tunyoshe mikono hapa as we deliver these people in the name of the Lord. Shalabagada. Kuna moto hapa. In the name of Jesus. Kila barrier, unajua si lazima uanguke, but our is just a manifestation ya Holy Spirit kutuonyesha kile tunasema iko hivyo na watu wanafunguliwa. Saa hii nyosha mikono hapa, nikisema moja unasema fire. Ikifika mara ya tatu, nguvu za Mungu Baba, Mwana, Roho Mtakatifu inakuwa hapa. Nasema uweza wa Mungu utakuwa hapa. Vifungo zinakwenda kukatika, zikikatika kwao, hata sisi tumefunguliwa. Mara ya kwanza sema fire, mara ya pili, mara ya tatu fire. Tunaachilia moto juu yenu, kila roho iwaachilie. Nasema achilia maisha yao, achilia maisha yao, achilia watoto yao, achilia their destiny. I set you free in Jesus name. Pigieni Yesu makofi. Kuja pitia hapa tu nikikusalimia na nena neno unapita. Kutoka leo hizo barrier hazitakuonekania tena. Pokea furaha ya Bwana kutoka leo. Lete mkono yako. Yule ana nguvu ya kuja kuja. From today, pokea furaha ya Bwana. No more tears. May the Lord deliver you today. Na akupe promotion yuko. May the Lord bless you and protect you. And those barriers are no more in Jesus' name. Shalabagada. No more barriers in your life in Jesus' name. Shalabagada. Fanya haraka, fanya haraka, fanya haraka. Hii ndio maombi naomba ya kumalizia. I bless you and I break those barriers from today. Be free in Jesus' name. Nami Mungu akutetee na kuweke huru kutoka leo. Hiyo laana waliachilia ukiwa mdogo, I can see it. Na leo Bwana anaiondoa. Be free, be free in Jesus' name. Roho ya umaskini itoke kwa nyumba yako. Come in Jesus' name. Shakala bagada. Uko na bidii ya kufanya kazi lakini huoni matunda. From today, wewe roho uliyekalia yeye, huyu anangojewa akiwa kwa jeneza, but in the name of Jesus, roho ya kifo toka, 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 toka. Roho ya kifo, the spirit of death, pack and go, pack and go, pack and go. Moja, mbili, tatu, go. Nimekutoa kwa maiti, nimekutoa kwa hiyo makaburi waliokuweka kiroho. In the name of Jesus, I set you free in Jesus' name. Shalabagada, shelebagada. Nimekufungua kutoka leo. No more barriers. Come and succeed in life. Makatalaba. Wekelea mikono yote miwili. I deliver you now. Nimekufungua kutokana na hizo vifungo, and I break the barriers in your life. Kutoka leo umefunguliwa. Inua mkono yako juu. Funga macho yako, usiwahi jidharau tena. Hizo vifungo zimekatika. Wekelea mikono yote miwili hapa. Yote miwili hapa. I break those barriers. Break in Jesus' name. You are free. No more barriers. Come ukafanikiwe. No more barriers in Jesus' name. Kutoka leo nimekufungua kwa jina la Yesu. Na Bwana Yesu akikuweka huru, umewekwa kabisa. Be free. Kutoka leo Nasikia nikwambie hivi, watoto wako watakuja kukufuta machozi, na waliosema hawana msaada kwako, au watoto watu wanadharau, watakuja kukufuta machozi. Receive that grace. Pokea hiyo neema, pokea hiyo neema. Hakuna mtu atafunga njia zako tena. May the Lord bless you and set you free in Jesus name. My brother, nimekuondolea hiyo mabawa waliokuwekea, eti wakitaka kukukomandi ufanye mambo yao unapaa. Kutoka leo hiyo nimeikata na nimetangaza deliverance, ukombozi juu ya maisha yako. Pokea hiyo neema, pokea kufunguliwa. Weko huru, weko huru, weko huru, weko huru, weko huru. Hizo baria zote ziondoke. Receive fire to set you free in Jesus name. Thank you Jesus. Tuinue mikono juu. Ministers wakuje hapa. Mheshimiwa, kuja nikurelease. Ndio uende ukapange ndege ya kesho, haya Tuesday. Kuja, kujeni wa release. Nimewaombea lakini sasa naamini mnaaminingi hapa mtu akiwa amesimama hapa. Na mtoto tutamwombea. Huyu mheshimiwa ako na mtoto wako India na anaendelea na treatment. Hata ukiomba, lakini niliwaambia siku nyingine, hata ukiomba mkumbuke. Maana mtoto huwezi jua alizaliwa asaidie nani au aolewe kwa nani, labda ataolewa kwako, never know. So unaombea mtu wako, unaelewana? Maisha ya watu inakaanga ikiingiliana hivi. Father, in Jesus mighty name, nakushukuru ni kwa ajili una nguvu na uweza. Kiongozi yote ambao anaheshimu Mungu, nimemuuliza kama ataenda, akaniambia atangojea nimuombee, na kwa sababu amekuheshimu, naomba watu wakamheshimu. Pokea hiyo neema, pokea hiyo nguvu, na Mungu akakulinde na akutetee pamoja na mtoto aliye huko hosi. Baba, naomba dawa anazowekewa zikakubaliane na mwili wake na zikamsaidie, isimudhuru kwa njia yote ile. I rebuke the devourer. Roho ya kuwa huna nguvu kwa anga yake, may God protect you, na alinde wewe na akulinde kiti yako na asimame na wewe. And it is Jesus name we pray and we trust. Amen. Father, in Jesus mighty name, naombea Kanga. Amekuja kwa sababu anakuheshimu. Ingekuwa siku kuheshimu na kuwa na imani na wewe, angekuwa ameondoka. Lakini amekaa hapa. Naomba Bwana vile